Hamjambo wanafunzi na karibu katika kipindi kingine cha Kiswahili na Mwalimu Damaris. Katika kipindi hiki tunaenda kujifunza ngeli ya ki-vi. Maneno katika ngeli ya ki-vi yanaanza kwa silabi k, ki au cha kwa umoja na katika wingi yanaanza kwa silabi vi au vya. Mfano wa maneno ni kama kitabu, vitabu. Kitabu kimoja, vitabu vingi. Kisu, visu. Kisu, visu. Kitu, vitu. Kitu, vitu. Kijiti, vijiti. Kijiti, vijiti. Kiatu, viatu. Kiatu, viatu. Kiberiti, viberiti. Choo, vyoo. Chandarua, vyandarua. Hebu basi sasa tutazame picha za maneno hayo. Kiatu kimoja, vikiwa vingi ni viatu. Kikombe, kikiwa kimoja ni kikombe, zaidi ya kimoja ni vikombe. Kijiti, vijiti. Vijiti vyangu hivi ni vingi sana hata haviwezi vikahesabika. Zaidi ya kijiti kimoja ni vijiti. Kitabu, vitabu. Kitabu, vitabu. Kitabu kimoja, vitabu 1, 2, 3, 4, vitabu vinne. Kisu, visu. Kisu kimoja, visu vingi. Kisu, visu. Kiberiti, viberiti. Tunatumia kiberiti kuwasha moto. Kwa hivyo kiberiti kimoja, viberiti. Kiti, viti. Kiti kimoja, viti vitatu. Kiti, viti. Choo, vyoo. Choo, vyoo. Choo hapa kuna choo ambacho hapa huwa tunakitumia sana sana mijini ambacho huwa tunakalia, lakini kuna aina nyingine ya vyoo ambavyo vina shimo na huwa tunachuchumaa wakati tunaenda kujisaidia. Kwa Kiingereza tofauti ni pit latrine alafu kuna toilet. Kwa hivyo kikiwa kimoja ni choo, vikiwa vingi ni vyoo. Chandarua, vyandarua. Chandarua, vyandarua. Mtoto huyu amelala juu ya kitanda na kujifunika chandarua. Ameingia ndani ya chandarua, amejifunika ili asiumwe na mbu. Na hawa nao pia wamejifunika vyandarua pia wasiumwe na mbu. Kwa Kiingereza tunaita mosquito net. Chandarua, vyandarua. Kioo, vioo. Kioo, vioo. Hadi wakati mwingine, kwa heri.